Ni maelekezo yangu. Kwa nipo hapa kwa maelekezo, sio maombi, kwa sababu maombi ya mkubwa ni maelekezo, maombi ya mdogo ni maombi.
Naam, Jasper, umemsikia aliyekuwa waziri wa mambo ya nje nchini Tanzania John Palamagamba kwa ufasaha kabisa anazungumza lugha ya Kiswahili. Ndiyo, Tanzania inatambulika kuwa chimbuko la lugha ya Kiswahili. Hili linawezekana Kenya kwamba mawaziri wetu na wabunge wetu watazungumza kwa umilisi mkubwa?
Japo Tanzania si chimbuko la lugha ya Kiswahili, lakini nafikiri kutokana na mazoea wanayo Watanzania pale, hata shule za msingi wanafunza masomo yao kwa kutumia Kiswahili. Kila mahali wanawasiliana ni kwa kutumia Kiswahili. Kwa hivyo kutokana na yale mazoea wanapata ufasaha. Hapa nchini Kenya ukishamaliza shule ya msingi, shule ya upili na wewe uendi kusomea ualimu wa Kiswahili, watu hawana shughuli na Kiswahili. Kwa hivyo nafikiri jinsi ambavyo nilisema, tunafaa kuzoea kuzungumza hii lugha, na ikiwa lugha huwezi ukazoea kuzungumza, basi huwezi ukawa na umilisi. Hiyo ndio njia ya mkato, the shortcut ni kwamba lazima uzungumze, hata kama ni kufanya makosa. Wakati mwingine watu tunasisitiza kwamba ukizungumza zingatia ngeli, zingatia sarufi. Nafikiri kuna msemo maarufu umesikia kwamba ngeli ndio uti wa mgongo wa lugha. Kama hujui ngeli, hujui Kiswahili.
Naam.
Wakati mwingine unaweza zungumza ndio ukivunjavunja ngeli hapa na pale, ile tunasema kwamba ukishafanya mara kwa mara utapata umepata ule umilisi. Kwa hivyo tuhimize kila Mkenya aanze kuzungumza Kiswahili.
Tuhimize kila Mkenya. Fabian, unasema nini?
Ninafikiri ni kitu kizuri na pia nirejelee kwamba chimbuko la Kiswahili ni Kenya. Tanzania ni utamaduni.
Naam, lakini wamekienzi zaidi kuliko Kenya.
Wamekienzi zaidi kwa sababu wakati mwingi ukiwa hata kwako wewe pengine wewe utamaduni wako ni kuvaa vazi jeupe na Mwingereza aje aone ili vazi linapendeza, lakini kwako halina maana, unampa tu. Ndivyo Wakenya tulivyofanya.
Naam.
Na ndivyo kasumba ilipoanza pale.
Naam.
Lakini ninafurahia kwa sasa Kiswahili kipo na sasa nafasi zitafunguka. Na mimi nasubiri tu, na yule Mswahili mwingine anasubiri, na mwananchi Mkenya yoyote anasubiri, kwa sababu ukisomea Kiswahili nafasi ilikuwa ni mwalimu peke yake.
Naam.
Lakini sasa nafasi ni nyingi sana.
Kwa hivyo unasema Kiswahili ni chetu, lakini tulikipeana, ndivyo unavyosema.
Tulikipeana.
Naam, tuelekee katika kaunti ya Nandi kwanza kabla hatujamaliza mahojiano studioni. Tuungane naye mwanahabari wetu Isaiah Cheruiyot ambaye anazungumza na wakazi katika kaunti hiyo ya Nandi kuhusiana na siku hii ya lugha ya Kiswahili. Isaiah, wakazi wanasema nini kuhusiana na lugha ya Kiswahili? Wameikumbatia ama wanasema ndo mwanzo tu sasa wa mabadiliko ya kuienzi lugha hii ya Kiswahili?
Naam, shukrani sana mwenzangu studioni Daniel Kitu. Wanasema ni siku ya siku, leo ni siku ya nguruwe kumla mwanawe. Waswahili wana lugha wanafurahia siku hii, na ni kupitia tu mkutano wa mataifa mbalimbali ambayo iliweza kufanyika katika taifa la Ufaransa Paris mnamo mwaka jana tarehe 23, ambapo Kiswahili kilipata rasmi siku yake ya kuweza kuadhimishwa. Na katika kaunti ya Nandi wapo maashiki, mashabiki wengi ambao wanazidi kushabikia lugha hii ashirafu ya Kiswahili, kutoka kwa walimu hadi hata kwa wazazi, hata wale wadogo. Ninaye mwalimu Amos Chumba ambaye ni msahishaji wa mitihani ya kitaifa ya Kachape au KCPE ambaye anajiunga nami kutueleza mawili matatu. Maanake anasema anayeisifu mvua imemnyea na anayelisifu jua limemwangaza. Karibu sana mwalimu Amos Chumba katika runinga ya K24 Mchipuko, ambapo tupo moja kwa moja. Leo ni siku ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili, na kupitia pia Kiswahili wapokea mshahara. Sijui mwalimu, kauli yako tunaposherehekea siku hii ya Kiswahili duniani.
Shukran jazila Bwana Isaiah. Mwanzo nataka kuwapa kongole au kulipa kongole shirika la Umoja wa Mataifa kwa kuketi na kutambua siku ya leo kuwa siku ya kuadhimisha lugha ashirafu ya Kiswahili. Ama kweli Kiswahili kimetupa mambo mengi sana, kuna faida chungu nzima. Mwanzo mimi nataka kusema ya kwamba Kiswahili kinanilisha jinsi ambavyo kinakufanyia wewe sasa hivi, kwani wewe hukwenda hewani kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Pili, lugha ya Kiswahili imenipa marafiki wengi katika taifa la Kenya na nje ya Kenya. Kwa hivyo nina marafiki wengi sana kutokana na lugha ya Kiswahili.
Labda mwalimu, ni nini hasa mumefanya skulini labda katika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinazidi kuleta manufaa na kupiga hatua? Tunajua kwamba taifa ama Afrika nzima ina wazungumzaji zaidi ya milioni 200,000 wanaozungumza lugha hii teule.
Mwanzo kitu ambacho sisi hufanya ili kuweza kuwakuza wanafunzi ni kwamba tunawapa motisha, tunawamotisha mwanzo kuanzia wakiwa wachanga. Kule gwarideni sisi huwapa nafasi ya wao kuja kuwahutubia wanafunzi wenzao, pamoja na hivyo kuja kuwahutubia wadarisi ili tuweze kuwakosoa kwa nia na madhumuni ya kuweza kukuza lugha hii tukufu ya Kiswahili.
Naam. Naam, ni kauli yake Mwalimu Amos Chumba. Wanasema ukisikiliza wameisifu, bila shaka imeweza kuwanyea, na anasema kupitia Kiswahili anapokea mishahara minono chungu nzima. Isingelikuwa kisomo la Kiswahili mwalimu, sijui ingekuwa unafundisha nini. Ni kauli mbalimbali tu. Mwenzangu studioni Daniel Kitu kutoka kaunti ya Nandi, tunapozungumza Kiswahili hiki ambacho tunakidhamini na tunakienzi sana na sana. Kwako Daniel Kitu, tuelekee kaunti nyingine pia tusikilize wana yapi ya kusema kuhusiana na masuala ya Kiswahili.
Naam, shukran sana Isaiah Cheruiyot kutoka kaunti ya Nandi hapo ukizungumza na mmoja wa walimu katika kaunti hiyo ya Nandi. Moja kwa moja sasa tunabadilisha dira, tunaelekea kaunti ya Kisumu. Serikali ya Ujerumani imetenga kitita cha euro milioni 3 kuboresha miundo msingi ya maji katika kanda ya Afrika Mashariki. Na moja kwa moja tunaungana na mwanahabari wetu Baraka Karama anayezungumza na mkurugenzi wa taasisi ya Ziwa Victoria, Daktari Masinde Bwire, kutueleza mengi zaidi kuhusiana na mpango huo.
Naam, kitu kama ulivyosema ni kwamba serikali ya Ujerumani tayari imetenga kitita euro milioni 3 ili kuboresha miundo msingi katika kanda ya Afrika Mashariki. Pengine utaniruhusu niongee na mtendaji mkuu wa kamisheni ya bodi ya Ziwa Victoria. Kwanza kabla ya swali hilo, wewe kama mtendaji mkuu, pengine leo ni siku maalum ya kusherehekea lugha ya Kiswahili. Kwanza kabisa.
Na mtazamaji, tunachana na hilo la Baraka Karama kuendeleza hili la Kiswahili studioni, na moja kwa moja nitamhusisha Malenga Fibian Muthama kuhusiana na lugha hii ya Kiswahili. Umeitetea ukisema kwamba chimbuko lake ni Kenya, lakini Wakenya wanaonekana kutoikumbatia zaidi lugha hii ya Kiswahili ikilinganishwa na Watanzania. Watanzania wametumia lugha hii ya Kiswahili kufundishia katika masomo mengi tu, si lugha ya Kiswahili pekee. Je, kuna mikakati yote unahisi kwamba ingewekwa kubadilisha mtazamo wa Kenya kuhusu lugha ya Kiswahili?
Naam, nina hoja mbili.
Naam.
Hoja ya kwanza, ikiwa Kenya tungekuwa na baraza la Kiswahili, tungekuwa tumepiga hatua kama jana si leo.
Naam.
Manake kupitia baraza mambo mengi yangetekelezwa na hatusingekuwa hapa.
Naam.
Lakini hatuna lawama kwa sababu siku imefika.
Naam.
Sasa tunasubiri serikali itie tiki.
Naam.
Jambo la pili, nilivyotanguliza kusema kwamba Kiswahili ama lugha usuli wake ni utamaduni.
Naam.
Na mfumo wa elimu nafikiria vitabu vinavyosomwa katika mitaala. Siku hizi hakuna vitabu vya mashairi ambavyo vimeidhinishwa rasmi na KICD kwamba sisi tusome ushairi wa Kiswahili. Maanake pale tutapata usuli, utamaduni, maanake kupitia ushairi ndipo tunapata utamaduni na lugha hasa ya Kiswahili.
Naam.
Kwa hiyo mfumo wa elimu unafaliwa uwajibike kisawa sawa na Baraza la Kiswahili.
Naam.
Naam.
Naam, Jasper Ondimu, mnapoketi shuleni najua wewe unatumia lugha ya Kiswahili kufundishia na vile vile wako ambao wanatumia lugha zingine kufundishia. Tunaona hata taifa hili la Kenya limekumbatia lugha za kigeni kutumika shuleni. Je, mnatetea kwa kiasi gani lugha hii ya Kiswahili kutambulika pia shuleni?
Kila mwalimu wa Kiswahili huwa anajituma sana, pengine kuzungumza na wale wakuu shuleni, kuambia pengine tutenge siku, tuseme siku mbili, siku tatu, wanafunzi waweze kuzungumza Kiswahili, kwa hivyo watapata yale mazoea.
Naam.
Lakini pia wakati mwingine mimi husema na pengine Fibian anaweza akacheka, huwa anasema pia tatizo jingine ni walimu wa Kiswahili kwa sababu wajua sasa hivi tunazungumzia kwamba dunia imekuwa ni kama kijiji kidogo, ile globalization.
Naam.
Kwa hivyo lazima huyu mwanafunzi ama huyu ambaye ni mwalimu Aweze kufahamu mambo mengine kwamba si Kiswahili tu. Mwanafunzi ikiwa atajifunza Kiswahili vizuri, itakuwa ni rahisi kwamba ile kozi ambayo atakuwa anafanya anaweza akatumia Kiswahili.
Naam.
Ndio maana hata baadhi ya mashirika ya utangazaji ya mbali kama vile BBC, DW, utapata kwamba wanapenda Wakenya ambao wanaenda kufanya kazi huko, kwa sababu Mkenya atakuwa ni mwepesi sana wa kuelewa Kiingereza ikilinganishwa na Mtanzania ambaye kutakuwa na uelewa wa masuala utakuwa ni finyu kidogo. Kwa hivyo wakati ambapo tunazungumzia Kiswahili tusisahau sehemu nyingine, tusomee pia hizi sehemu nyingine jinsi ambavyo nilikuwa nasema, ili tuweze kupeleka Kiswahili kule. Ikiwa tunazungumzia idara ya mahakama itumii Kiswahili vizuri, Jasper akisomea maswala ya sheria, akiingia kule ndani atahakikisha kwamba ametumia kile Kiswahili anachojua kukiendeleza pale katika idara ya mahakama. Kwa hivyo pia tuweze kutagusana ama kuhusisha taaluma nyingine katika haya maswala ya Kiswahili, isiwe tu ni Kiswahili pekee.
Naam. Fabian, hatuwezi zungumzia lugha bila kuzungumzia ufasaha. Ndio tunachochea wananchi kuitumia lugha hii ya Kiswahili, lakini iwapo wataitumia bila ufasaha wa lugha, basi pia lugha hii itapoteza msingi wake katika jamii. Je, ufasaha wa lugha unastahili kusisitizwa na nani, na nani anastahili kufanikisha kwamba lugha inatumika kwa ufasaha?
Asante kwa hilo swali.
Naam.
Hapo nina shaka sana nalo kwa sababu lugha ikikua huwezi kuzuia.
Naam.
Unavyojifungua mtoto unamlea nyumbani, akienda shule huwezi kujua ametangamana na nani.
Naam.
Ndivyo Kiswahili kimefika ile hatua.
Naam.
Kwa hiyo kinatumika na yeyote anayetaka kunufaika. Maana Kiswahili ni chombo sasa.
Naam.
Kinatumika kama kazi na biashara.
Naam.
Wasanii wanatumia Kiswahili, waigizaji wanatumia Kiswahili. Lakini hasa wazungumzaji wengi inategemea na hadhira. Kwa mfano hadhira ya Nairobi, itakuwa ni vigumu sana mimi kuanza kuongea Kimvita kwa sababu hadhira yangu haitoelewa.
Naam.
Na malengo yangu ni kwamba waelewe.
Naam.
Shaka elimu pia na pia jamii. Sasa hii tuko kwenye anga za mitandao, huwezi kuzuia kitu kinafika pale mbele. Lakini ninapenda, tulikuwa na kongandao la mtandaoni la Masinde Muliro na Profesa Simala akasema kuna haja ya kuwekwa kama taasisi ambapo vitabu vikiandikwa vya Kiswahili sasa lazima vipitie pale ili visanifishwe.
Naam. Shukran.
Lakini hatujui, unajua ni hoja tu, hatujui KICD itafanya nini.
Nakupata. Naam.
Kwa hiyo tunarudi pale kwa serikali.
Naam. Shuleni Bwana Jasper anasema kuna hizi lugha za kuokota okota, lugha ambazo zimekuwa na ushindani mkubwa kwa lugha ya Kiswahili. Mnafanya nini shuleni kuhakikisha kwamba wanafunzi hawatumii lugha za kuokota okota ambazo zinaathiri matumizi ya lugha ya Kiswahili? Tukimalizia kwa muda wa dakika moja.
Aha, ni kuhakikisha kwamba kuna mipango pale shuleni ambapo wanafunzi wanatumia lugha fasaha kama vile mijadala. Hii tunasema ni debates.
Naam.
Mwalimu unapanga pale darasani, inaweza ikawa pale darasani, inaweza ikawa ni pamoja na shule jirani, na pia wanafunzi waandike insha nyingi, mwalimu sahihishe. Siku hizi wanafunzi wamejaa darasani mpaka hata wakati mwingine mwalimu hawezi ukasahihisha vitabu, hasa katika shule za umma. Kwa hivyo unapata mwanafunzi hata hapati nafasi ya kukosolewa.
Naam.
Yeye atasema kwamba wakati wa likizo nilienda nikamtembelea shosho, na anajua kwamba hicho ni Kiswahili sanifu. Kwa hivyo sisi walimu tuna nafasi kubwa kuhakikisha kwamba hiki Kiswahili wanafunzi nao wanakipenda.
Naam.
Ikiwa sisi walimu tutaonyesha mapenzi yetu kwa lugha ya Kiswahili, pia hawa wanafunzi watakipenda, kwa sababu hata mimi nilikipenda Kiswahili kutokana na mwalimu wangu pamoja na kusikiza redio.
Naam.
Kwa hivyo wanafunzi hawa tukiwapa malezi mazuri, pasi na shaka pia wao watakuja kuwa ni wale wa kuendeleza hii lugha ya Kiswahili.
Shukran sana Bwana Jasper. Nafahamishwa na mwelekezi wangu Abu, muda wetu umetamatika, lakini wanasema malenga hayo malenga bila kughani. Haitwi tu malenga tu kwa kuitwa malenga. Watazamaji wanataka kusikia shairi lako ili watambue kwamba kweli wewe ni malenga Fabian Muthama. Tupe shairi kuhusiana na lugha ya Kiswahili. Fabian, nafasi kwako.
Asante, asante kaka Kituu, na niseme tu ni udhuru kwamba sikupata muda wa kutunga shairi langu.
Naam. Naam.
Sijasema mimi sio mtunzi, lakini kuna shairi hapa nimeletewa la Emmanuel Kimeu, napenda kulighani.
Wala usihofu.
Lakini kwanza kabla ya kughani niseme tumetaja baraza, tumetaja mfumo wa elimu, tutaje pia na vyombo vya habari kwamba nafasi, mtupe nafasi.
Tumewapa nafasi.
Umeona waigizaji wakiigiza kwa lugha ya Kiswahili, umeangalia tamthilia ya Pete, inapendeza zaidi kuliko tamthilia zingine za Kiingereza.
Naam. Naam.
Wacha tuende kwa shairi.
Naam.
Ili shairi ni Kiswahili ni dhahabu ya Afrika.
Naam.
Ninajua tamu yake, niulize takwambia. Nameonja ladha yake, Johari kafurahia. Sitaje thamani yake, sasa tunaitambua. Dhahabu yetu Afrika, Kiswahili kinatamba. Na hivi juzi jamani, siku tumechaguliwa na Saba Saba wendani, lugha ya sherekewa. Na tena ni duniani kote kimetambuliwa. Ni siku ya Kiswahili, tusherekee pamoja. Heko Najibu Balala, ino siku kuwezesha. Iwe sasa pasi hila na lugha kuimarisha, ila shengi ni madhila lugha yetu yadunisha. Ni siku ya Kiswahili, tusherekee pamoja. Na mama yetu Amina, hongera tunakupea, mefanya siku kufana, sote tunajivunia. Sasa presha hatuna, yatutambua dunia. Ni siku ya Kiswahili, tusherekee pamoja. Ni lugha yenye utamu nazo tanzu mbalimbali. Kwanza ngeli ndo muhimu, siseme vitendawili, na pili jamaa fahamu fasihi yetu aili. Na sasa kinatamba kimataifa metinga. Wazungu wanakisoma na ng'ambo kinafundishwa, na kweli wamejituma, hata vyuo wamezishwa. Kimempa kazi Juma, Ulaya amezungushwa, chatamba nasi twatamba, Kiswahili duniani.
Naam, shukran sana Fibian. Naona ni shairi ambalo umeliandika kwa ubunifu wa hali ya juu. Muda tunafahamishwa kwamba umetamatika. Jasper, una shairi najua, lakini muda wetu umetamatika. Tutakualika siku ingine. Fibian amepata nafasi, anasema ulimwengu umetutambua. Juma pia amekwenda Ulaya, pia ametambulika. Mtazamaji, pia wewe utaenda Ulaya utambulike kwa lugha hii ya Kiswahili. Naitwa Daniel Kitu, kwenye meza yetu ya lugha ya Kiishara yupo Evelyn Wangui. Kuwa na wakati mwema.